Anaenda kubariki mtu.
Yes.
Nataka niongee na mama mmoja. Nataka niongee na mzee mmoja.
Yes.
Leo nimetumwa na Mungu jioni ya leo.
Yes.
Nikuje nikuambie mama, roho yako ikipona, maisha yako itapona.
Yes. Yes. Yes.
Roho yako ikipona, ndoa yako itapona. Roho yako ikipona, oh, watoto wako watapona.
Yes.
Nataka unipe roho yako, nizungumze na roho yako, maana kile Mungu anahitaji ni roho yako.
Yes. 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 Yes.
Nipe tu dakika 5 nizungumze na roho yako, na maisha yako itabadilika.
Yes. Yes. Yes.
Maisha yako itabadilika.
Yes.
Nataka nisome kitabu cha Matthew chapter 28 from verse 1, na Mungu anaenda kutubariki. In the book of Matthew chapter 28. Simama tu hapo dakika chache.
Kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Yes.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe alilolikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Vingirisha Asante. Wachia hapo.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa hili neno. Hawa ni watoto wako wanasikiliza, nami ni mtumishi wako my father. Ninaomba ukazungumze na roho ya mtu jioni ya leo, na ninaamini unaenda kutenda katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Wapi shangwe na vigelegele?
Yes.
Sisikia shangwe na vigelegele.
Yes.
Nataka nichukue dakika chache. Tulikuwa hapa kuanzia on Thursday, na on Thursday nilikuwa nazungumza kuhusu jamaa mmoja ambaye aliishi makaburini. Bible inaniambia jamani, huyu jamaa alikuwa anaishi makaburini, baadaye anapanda anaenda milimani. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alipoingia katika mji wao, jamaa alikuwa amedharauliwa, jamaa alikuwa ametengwa. Lakini wakati Yesu alipoingia, yale mapepo iliyokuwa ndani mwake ikamuondokea na ikamwachilia. Bible inaniambia ya kwamba huyu jamaa alikuwa amefungwa na pingu, lakini mapepo iliyokuwa ndani mwake yalikuwa yanakata ile pingu. Maandiko inaniambia alikuwa anafungwa na minyororo, lakini mapepo iliyokuwa ndani mwake ilikuwa na nguvu kushinda minyororo. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati yale mapepo ilimpomuona, ilitii mamlaka ya Yesu, ilitii moto uliokuwa ndani ya Yesu. Huyu jamaa alikuwa amedharauliwa. Na nikasema siku ya kwanza Mungu amenituma Kayole. Kuna watu wanaishi Nairobi, lakini maisha yao ya kiroho yako kwenye makaburi. Usiku wanaota watu waliokufa, wakilala wanaota watu ambao hawaexist hapa duniani. Yesu alipomwona yule jamaa, mapepo iliyokuwa ndani mwake yakapiga kelele, ikamwambia Yesu, jamani, turuhusu tuingie zile nguruwe. Bible inasema yale mapepo Yesu akawaruhusu, ikaingia zile nguruwe, na nguruwe zikaingia baharini. Ndio maana watu wengine hawakuli nguruwe, maana wanajua mapepo iliingia ndani. Na mimi najiuliza kama hawakuli nguruwe kwa sababu mapepo iliingia ndani, na maandiko inaniambia zile nguruwe zilienda zikaingia baharini. Kwa nini hawakunywangi maji? Maana nguruwe ziliingia baharini. Kwa nini hawakunywangi maji? Lakini hawakunywangi nguruwe. Nataka niseme jioni ya leo, nimetuma kwa sababu ya mtu mmoja ambaye maisha yake ni kama iko makaburini, ndoa yake makaburini, maisha yake haijawahi badilika.
Yes. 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 Sema. Yes.
Umebadilisha makanisa, maisha yako bado ni ile ile.
Yes. Yes.
Umebadilisha wachungaji, maisha yako bado ni ile ile.
Yes. Yes.
Umebadilisha mapadri, maisha yako bado ni ile ile.
Yes. Yes.
Umepanda mbegu, maisha yako bado ni ile ile.
Yes. Yes.
Umetoa 310, maisha yako bado ni ile ile.
Yes. Yes.
Nimetuma kwa sababu ya mtu.
Yes.
Hata kama utapanda mbegu mahali Yesu hayuko, hiyo mbegu imeenda bure.
Yes. Yes.
Hata kama utabadilisha wachungaji, pasipo na Yesu ndani mwako, bado ni kazi bure.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama utaenda kwa waganga, kama Yesu hayuko pale, bado ni kazi.
Yes. Yes.
Si bure.
Yes.
Nimekuja kupiga kelele, na hii kelele ni kelele ya uzima, ni kelele ya uponyaji.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amina.
Hey, hey, hey.
Hey. Hey. Hey.
Kuna mtu hanielewi kwa nini niko na hii ujasiri ambao ni kama mwenda wazimu. Wacha nikupee kwa ushuhuda kwa nini niko na hii ujasiri. Siku moja nilikuwa nimelala, nikasikia malaika ananikujia, akaniambia, jamani, nimekuja kwako kwa sababu mimi unayeona huyu ninahusika na parliament ya mbinguni. Malaika akasema, jamani, the speaker ambaye anatuongoza ni Roho Mtakatifu. Malaika akasema, jamani, deputy wa mbinguni ni Yesu Kristo. Malaika akasema, jamani, the president of heaven na ni Mungu mwenyewe. Nimekuja Kayole kutangaza, nimetumwa na the president of heaven ambaye ni Mungu Baba. Walikubaliana na makamu wake ambaye ni Yesu Kristo, walikubaliana na spika wa bunge ambaye ni Roho Mtakatifu. Alafu kitu cha ajabu, the members of parliament walikuwa ni malaika, walikuwa wanatunga sheria. Baadaye the speaker ambaye ni Roho Mtakatifu anatia muhuri, wanapelekea Mungu, anaweka sign, anasema sasa nimekutuma, nenda ulimwenguni. Ninaona watu wakipona katika hiki kiwanja, ninaona magonjwa ikilipuka, naona laana zikilipuka. Sema zilipuke.
Ilipuke.
Nashukuru Mungu nimeanza kuhubiri kama nimesoma scripture na kuanga na allergy. Nikianza kuhubiri kama sijasoma scripture nastukianga nimemaliza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Pastor Titus Buyengo. Mimi ni mchungaji na nimeokoka, lakini uchungaji wangu na upasta wangu hauwezi wa kusaidia pasipo Yesu. Kweli ama uongo? Lazima Yesu mbele ndio mbinguni tuende. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hivyo nasema hivi jioni ya leo, Bible inaniambia ya kwamba kulikuwa na Salome, kulikuwa na Mary Magdalene. Maandiko inasema na Mary mama yake Yesu, wakapata habari ya kwamba Yesu ameshazikwa. In the book of Matthew chapter 28, Bible inaniambia jamani, wakafunga safari, wanaenda wakaburi la Yesu, na walipokuwa wanaenda waliulizana maswali, ni nani atakayetuvingirishia ile jiwe ambalo limewekelewa kwenye lile kaburi? Wanaulizana maswali, lakini wanaenda. Wanaulizana maswali, lakini wanasonga, hawakuwa wamesimama. Wanaulizana, jamani, ni nani atatuvingirishia lile jiwe? Wanaulizana maswali na wanaenda, lakini Bible inaniambia walipokuwa wanakaribia lile jiwe, lile kaburi la Yesu, Bible inaniambia jamani, walikuta kaburi liko wazi, kaburi liko wazi. Yule ambao walikuwa nadhania yuko ndani ya kaburi hayuko tena, alishafufuka. Bible inasema ya kwamba na kulikuwa na mtu mmoja kwenye lile kaburi, akawaambia, jamani, nyinyi wamama wenye hekima, wamama wazuri, mbona mnakuja kutafuta yule ambaye ako hai ndani ya wafu? Akawaambia, nendeni muambie wanafunzi wa Yesu ameshafufuka, hayuko kaburini tena, ameshafufuka. Ndio maana jioni ya leo nimeleta Yesu aliyekufa na akafufuka. Yesu wetu yuko hai, Yesu wetu hayuko kaburini. Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu wa watu wengine hakufufuka. Huyo Yesu hakufufuka wa watu wengine. Kule kwetu mahali nimezaliwa kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anajiita Mungu. Ile siku alikufa, wacha nikushangaze, walidanganya eti amepotea. Kuna Mungu mmoja mpendwa, jina lake ni Yesu, jina lake ni Bwana wa mabwana. Anavunja roho za mauti, anavunja kila laana, Anavunja kila uchawi.
Yes.
Ninaona kwa mikutano zetu viwete watakuwa wanasimama, viziwi watakuwa wanasikia, vipofu watakuwa wanaona.
Yes. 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 Yes.
Kwa nini? Kwa sababu tunaenda kwa jina la Yesu.
Yes.
Bible inaniambia jamani, kuna jamaa anaitwa Daudi. Daudi akamwambia Goliati, unanikujia kwa mapanga, unanikujia kwa mikuki, lakini mimi nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi.
Yes. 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 Yes.
Sema ye!
Yes.
Jina la Bwana Sema kwa sauti, jina la Bwana wa majeshi.
Yesu. Jina la Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Amen.
On Friday nikawa nasema ya kwamba kulikuwa na mama mmoja.
Yes.
Huyo mama alikuwa Naini, alikuwa na kijana yake mmoja, na huyu kijana akawa amekufa.
Yes. Yes. Yes.
Wakati Yesu alipoingia Naini, alimhurumia mama. Watu walikuwa wamekuja Naini ili kuomboleza, lakini Yesu alipoingia Naini hakuenda kuomboleza, alienda kufufua.
Yes. Yes. Yes.
Yule kijana alikuwa ameaga.
Yes.
Bible inaniambia ya kwamba Yesu alihurumia yule mama, alimhurumia.
Yes. Yes. Yes.
Nikasema jamani, kwenye hiki kiwanja kuna watu Yesu anawahurumia.
Yes. Yes.
Anahurumia ndoa yako, anahurumia biashara zako, anakuhurumia.
Yes. Yes. Yes.
Maana pasipo na Yesu hakuna mahali unaweza ukaenda.
Yes. Yes.
Mimi mnayeona huyu, mimi mnayeona huyu, kama sio Yesu singefika mahali nimefika.
Yes. Yes. Yes.
Nilikuwa nimedharauliwa katika familia yetu, katika jamii yetu, kwa sababu sikusoma.
Yes. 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 Yes.
Lakini Yesu ni nani?
Yes.
Yesu akaja akaniita, akanipaka mafuta.
Yes. Yes.
Huyo Yesu aliyeniita nimemleta leo.
Yes. Yes.
Huyo Yesu aliyeniokoa nimemleta leo.
Yes. Yes.
Nimeona akiponya, nimeona akifufua, nimeona watu, mtu mwenye kansa, kansa ikiondoka.
Yes. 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 Yes.
Mama mmoja alikuwa na uvimbe ndani ya tumbo, tulipomuita Yesu ulilipuka na kuondoka.
Yes. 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 Yes.
Kuna vitu vitalipuka leo, kuna magonjwa italipuka, kuna laana zitalipuka, kuna uchawi zitalipuka.
Yes. Lipuka. Lipuka. Yes.
Sema zitalipuka.
Italipuka.
Unajua nikisema zitalipuka, wengine wanafikiria ni kulipuka polepole. Zinalipukanga kama guruneti. Sema zinalipuka kama guruneti.
Zinalipuka kama guruneti.
Msichana mmoja kule Western, nyanya yake, mama yake alikuwa mchawi, akawa amekuja kwa mkutano kama huu, na tulikuwa tunahubiri tukisema Mungu ataachilia moto na nguvu za uchawi na madhabahu zitalipuka.
Yes. Sema.
Yule msichana akaklike, baadaye akatoka kwenye mkutano akaenda. Alipofika kwenye geti ama kwenye lango, alikuta moto unawaka kwenye mti, akakimbia ndani ya nyumba, akachukua maji kwenye hiki kiwanja. Mnaota ndoto chafu, wengine mnaota mmerudi shule, mnadhania ni kawaida. Wengine wanaota watu waliokufa, wanadhania ni kawaida.
Yes.
Wengine wanaota nyoka, wanadhania ni kawaida.
Yes.
Hizo ndoto chafu leo zinaenda kulipuka na kuachilia maisha yako, zinaenda kusambaratika.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza jioni ya leo, mwanamke aliyeshika mme wako kupitia uchawi, leo kulipuke moto, leo kulipuke moto.
Yes. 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 Lipuka.
Hizo mipango za kando leo zilipuke moto.
Lipuka. Yes. Yes.
Hiyo madhabahu ya uchawi leo ilipuke moto, leo ilipuke moto.
Yes. Yes. Yes.
Waliofunga nyota yako leo kulipuke moto.
Yes. Ka.
Waliofunga jamii yako leo kulipuke moto.
Yes. Yes.
Waliofunga mme wako ndani ya ulevi leo kulipuke moto.
Yes. Yes. Yes.
Sema kulipuke moto.
Kulipuka moto.
Hey, na kumetulia. Pigie Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
Siku moja tulienda kule wanaita Kiminini, tukawa tumeenda crusade kama hii. Wazee wakaandika barua wakatuletea, wakatuambia hamwezi mkahubiri kwa hii kijiji. Wakapelekea chifu. Chifu akasema ya kwamba kama wazee wameamrisha ni sawa. Kumbe hatukujua mke wa chifu ni mgonjwa, alikuwa anafura miguu na mikono zilikuwa zinafura.
Ehe.
Mama mmoja akatuambia, niko na mama rafiki yangu, wacha tuende tumuombee. Tulipenda kwenye lile boma, hatukujua ni boma la chifu.
Ehe.
Tukaombea mama.
Wakati chifu alipokuja jioni, alikuta mke wake aliyekuwa mgonjwa, miguu zimefura, zimepona.
Ehe.
Hayuko mgonjwa tena.
Ay, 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 ay.
Yule chifu akauliza mke wake, ni nani aliyekuombea?
Ehe. Ehe.
Akawaambia ni wachungaji fulani wametoka Nairobi. Akaambia mke wake chifu, nimeletewa barua na wazee, wakasema hao wachungaji wasihubiri, lakini kwa sababu mke wangu amepona. Chifu akaandika barua akasema, endeni mhubiri Injili.
Yes.
Huyo mke wangu alikuwa mgonjwa, leo amepona.
Yes.
Ninatangaza jioni ya leo, wewe uko hapa na mke wako ni mgonjwa, wacha leo apokee uponyaji.
Yes. Yes. Yes.
Ninaona mtu ameacha mgonjwa nyumbani, natangaza utakapoenda utakuta magonjwa imelipuka na imeachilia maisha yake.
Ehe. Yes. Ehe.
Utakuta magonjwa imeondoka, hizo laana ziondoke, hiyo uchawi iondoke, hiyo majini iondoke.
Yes. Yes. Yes.
Sema iondoke.
Toka. Iondoke.
Simama kwa miguu yako tuombe. Oh my God.
Asante.
Ni wewe, simameni kwa miguu zenu, msinijaribu.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Asante. Vinanda jamani.
Niko na neno la unabii na mnanijaribu. Naweza kosa kutoa. Songeni. Songeni hapa katikati tuombe.
Songa bali ulipo, shika mkono jirani.
Shika jirani yako mkono tusonge. We want to pray.
Shika mkono jirani yako, songa karibu.
Tayari tumemaliza mkutano. Njoo tu, ni nani ajuaye? Leo ni siku ya mwisho.
Tembelea mbali.
Leo ni siku ya mwisho. Ngoja kwanza. Leo ni siku ya mwisho. Songa karibu tuombe. Mungu akubariki unaposonga. Mungu, God bless you. Mungu akubariki. Wale ambao wameketi, songeni tu tuombe. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Ndugu Andrew, songeni tu karibu. Mchungaji, songeni karibu. Bwana awabariki sana mnaposonga. Hata kama uko kwenye plot uko juu, shuka chini tuombe pamoja.
Teremka.
Leo ni siku ya mwisho mahali hapa. Huyu Mungu ninayehubiri atafanya maajabu katika maisha yenu katika jina la Yesu. Watu wengine mko hapa mmejaribu, maisha yamekwama. Nawaambia leo Mungu anaenda kuwasaidia katika jina la Yesu. Bible inaniambia ya kwamba wakati Mary Magdalene na Salome walipofika kwenye kaburi, walikuta jiwe limeondoka.
Yes. Yes. Ehe.
Lile lilikuwa limewekelewa kwenye kaburi limeondoka.
Yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba walipowekelea jiwe kwenye kaburi la Yesu, walichukua muhuri ya Waroma wakatia kwenye kaburi.
Ehe. Yes. Yes. Yes.
Ilikuwa inamaanisha ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza vunja muhuri ya Waroma.
Huh. Yes. Yes.
Hawakujua kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kuvunja mihuri za Waroma.
Yes. Yes.
Ninatangaza jioni ya leo, wale maisha yao imewekelewa muhuri ya uchawi, lazima leo utalipuka.
Ehe. Yes.
Wale wamewekelewa muhuri wa uganga, lazima leo utalipuka.
Puka. Yes.
Kuna mama mmoja nilimwombea.
Puka. Yes.
Huyu mama siku moja wakati alipokuwa mdogo, ndugu ya yani kazini yake alimrepo.
Ehe. Yes. Ehe.
Wakati kazini yake alimrepo, huyu mama akakaa miaka mingi.
Mm-hmm. Yes.
Baadaye huyu mama alikuwa anaota nyoka zikitoka sehemu za siri, zikitoka sehemu za siri.
Ehe. Yes. Yes. Uh-huh.
Kumbe ni ile maagano ya uzinzi, ama ile maagano ya waliolala na yule kazini yake, maisha yake ikaharibika.
Uh-huh. Yes.
Natangaza jioni ya leo, uko mahali hapa na ulirepiwa, ninaomba Bwana akusaidie.
Yes.
Umekuwa na uchungu ndani ya moyo wako kwa mambo ambayo walikutendea.
Yes. Uh-huh.
Pengine baba yako alikutendea mambo mabaya, pengine mama yako alikufanyia mambo mabaya, pengine ulipojenga nyumba nyumbani, ulipotoka nyumbani kazi yako ikaharibika.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Leo Mungu anakusaidia, anasaidia maisha yako.
Yes. Yes.
Ninaona mzee ambaye ulienda kujenga nyumbani, nyumba ikafika lintel, haujawahi maliza.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Uliporudi Nairobi, kazi yako ikaharibika, biashara ikaharibika, kumbe alitumia uchawi.
Yes. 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 Yes.
Wacha leo Mungu akusaidie, asaidie maisha yako.
Yes.
Sema yeye.
Yes.
Shakala baba gante rebeka.
Yes.
Tulienda sehemu moja kuomba kule Western. Huyu mama walikuwa wanawasha taa, hiyo taa inakuja inazimwa. Wakasema a. Wakanunua taa ya Kimon, kitu ilikuwa inakuja inapasua kioo. Wakasema a. Wakaenda wakanunua sola. Walipokuwa wamenunua sola, wakiwasha, kuna kitu ilikuwa inakuja inazima sola. Tukaitwa, tukaenda. Tulipoingia ndani ya nyumba, acha nikushangaze. Mnajua visogoro,
Cops.
maize, tuliona fasama kuona fire.
Cops.
Tuliona maize cobs zikirushwa kwa mabati.
Wale tulikuwa na ule brother, ndo tangu oda kwa hapa. Wale wazee walitoka mbio, maana hawajui mawe inatoka wapi. Lakini ile nyumba ilikuwa na majini, lakini wacha nikwambie ilitoka. Ile majini ilichomeka.
Yes.
Kuna watu wanateseka hapa na nguvu za majini. Leo zinaenda kulipuka na kusambaratika katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaotanga wamerudi primary, na wewe ni mama mkubwa, hiyo madhabahu italipuka.
Yes. Yes.
Kuna watu wanaotanga mara kwa mara wako ushako, nasema leo kutalipuka.
Yes.
Kuna watu wanaotanga jamani, wanakula vyakula kwa ndoto, hiyo madhabahu italipuka.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wakianza biashara haiwezi ikafanikiwa, hiyo madhabahu italipuka.
Yes. Yes. Lipuka.
Ninaona watu wakifunguliwa, ninaona mtu aliyeokoka baadaye akarudi nyuma kwa sababu ya madhabahu ya ukoo.
Yes. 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 Yes.
Wacha leo ilipuke, wacha leo ilipuke, sema ilipuke.
Lipuka. Lipuka. Lipuka.
Ndio maana mimi sijakuja kuhubiri dini, nimekuja kuhubiri Yesu.
Amen.
Dini yangu haiwezi kukusaidia, lakini Yesu anaweza kukusaidia. Kama unafikiria na kudanganya, ni dini ngapi ziko hapa duniani na ni watu wangapi wanaenda jehanamu? Only Jesus. Ni Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Hata kama utaenda kwa mganga Soweto, mganga hawezi kukusaidia.
Yes.
Nilikuwa na jamaa mmoja, rafiki yangu, aliniambia, "Pastor, nimejaribu Yesu imeshindikana." Akaenda akatafuta mganga Jatelo kule kule Nyanza.
Yes.
Alafu mganga akamwambia nini? Siwezi nikakufa. Mimi siwezi nikakufa.
Yes.
Kwa hivyo yule jamaa akaamini. Kwa hivyo akawa anaenda kwa mganga mara kwa mara, anapewa kadawa anakuja nayo, anapewa kadawa anakuja nayo.
Yes.
Siku moja akaniambia, "Titus," nilikuwa sijaanza kukua pastor, nilikuwa praise team leader. Akaniambia, "Titus, wacha nikwambie huyu mganga ako very powerful." Kwa hivyo nikamwambia, wewe endelea kwenda, utanipea ushuhuda. Wacha nikushangaze kile kilichotendeka.
Sema.
Wakati alipoenda mara ya mwisho, alipofika kwenye geti, alikuta magari ni mengi.
Ehe. Sema.
Akasema, "Gai, leo mganga amepata wateja."
Ehe.
Akaendelea kusonga mbele, akasema, "Gai, mganga ako na wateja." Baadaye akauliza mtu mmoja, "Ninaweza muona Japolo?" Akaambiwa, "Jamani, tuko kwa mazishi ya mganga, tunamzika siku ya leo."
Yes.
Akasema, "Woi, mganga wangu amekufa." Wacha nikwambie, hata hapa Tanzania kulikuwa na Loliondo, Loliondo alikufa.
Kimeumana. Kikaumana. Yes. Ehe. Yes.
Ukienda kule Western kuna Yesu wa Tongereni amepelekwa hospitali, ako hali mahututi.
Ehe. Ehe. Yes. Yes.
Ukienda kule Western kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa sijui nani, alikuwa anaitwanga Mungu, nani anamjua?
Ehe. Yes. Ehe. Jehovah Wanyonyi.
Jehovah Wanyonyi.
Aha.
Wakajua Jehovah Wanyonyi hawezi akakufa.
Yes.
Zaundi hii Jehovah Wanyonyi yako chini, lakini Yesu bado ako juu.
Omchanga. Yes.
Wacha nikwambie mpendwa, hakuna mwanadamu anaweza jilinganisha na hakufufuka.
Ehe. Ehe.
Muhammad ako ndani ya kaburi saa hii, lakini Yesu alitoka kwenye kaburi.
Yes.
Siku moja nilikuwa nasoma Korani. Sasa kitu kilinishtua ndio hizi hiki. Ndani ya Korani wameandika, ukitafuta nyama na ikosekane, unaruhusiwa kula nguruwe. Nikasema, jamani, inawezekanaje? Korani inaruhusu kula nguruwe kama nyama zimekosekana, lakini wewe wanakutisha, wanakutisha. Sema leo kilipuke, sema kulipuke.
Kilipuke. Na kieleweke. Na kieleweke.
Angapo anasema nichi hapo. Naona mpaka Pastor Rosa anasema hii injili siendi. Hii siendi. Anasema hii siendi. Wapi shangwe na vigelegele?
Amina.
Yesu ako na uwezo wa kuponya maisha yako.
Yes.
Na ninaita jina la Yesu ndani ya Kayole.
Ehe. Yes.
Oh Kayole, roho ya kaza leo inalipuka.
Yes. Yes. Yes.
Roho ya uchawi leo inalipuka.
Yes. Puka.
Roho ya kunguni Kayole leo ziishe.
Yes. Ehe. Yes.
Roho za mapanya kwa manyumba zenu leo ziishe.
Yes. Yes. Isha.
Hizi maploti hizi mapaka zinalianga tu usiku, mwau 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 mwau, ukirusha inakondolea macho ni kama ni mtu.
Yes. Wow. Wow. Yes.
Leo sikufe, leo sikufe, leo sikufe, sema sikufe.
Yes. Yes. Kufa. Kufa.
Pastor rafiki yangu ako na kanisa Eldoret. Alikuwa anafanya kazi Mombasa. Siku moja akaiba mbuzi. Alipoiba mbuzi akaiweka kwa mabega. Akaanza kwenda. Alipotoa kwa mabega mbuzi ikakataa kutoka. Ikamwambia, ndugu yangu, Nirudishe mahali umenitoa. Huyo pastor aling'ang'ana mbuzi ikatoka mabega. Aliniambia tangia usiku mpaka leo sijawahi rudi Mombasa. Siwezi. Mombasa unaendanga unatoa trouser ukojoe. Mpaka inakuambia we unafanya nini hapo? Inabidi ufunge zipu. Anza kukimbia. Praise the Lord.
Waambie.
Wewe ujui, niulize mimi. Nilikuwa naishi Mombasa. Wacha nikushangaze, kule Mombasa ulikuwa unavuka feri ukienda unakuta kuna wamama wako uchi wako kwenye bahari, unakuta wazee kwenye makaptula wako kwenye bahari. Wacha nikwambie mpendwa, hata hii Nairobi kuna makahaba ambao wanaangusha wachungaji, wanaangusha watumishi, wanaangusha makanisani.
Yes. Yes.
Hapa kwetu kanisani kuna msichana mmoja alikuja mrembo sana. Huyo msichana alikuwa aliumbika na akaumbika. Yaani wakati Mungu alikuwa anatengeneza alichukua matope yote na akamwekea. So msichana alikuwa mweupe, alikuwa anaitwa Faith. Alikuwa anaitwa nani?
Faith.
Si unasikia tu jina yenyewe inakubali. Faith alikuwa mrembo. Sasa Faith kwanza alikuwa anakaanga mbele. Akikaa mbele anakuja na kaskati hivi na anaweka mguu. Unaona utu tupacha. Na anafanya hivi. Sasa huyu Faith alikuwa Freemason na alipewa marashi kule kusini. Akaambiwa hii marashi ukijipaka hakuna mwanaume atakupita. Na mission yake ilikuwa ni kuangusha wachungaji. Ukiona pastor ameanguka usimchekelee. Huyo pastor ni vita za kuzimu. Na wewe kama uko hapa na pastor wako unamwanikanga mbele za watu, uache. Wachana na hiyo mchezo.
Wacha.
Funika pastor wako.
Yes.
Wacha kuanika, oh pastor wetu ni msharati, na unafanya huko nini?
Unafanya nini? Wewe ni msharati. Bila wewe si pastor.
Oh, kanisa lenu limejaa ndani uzinzi. Hakuna kanisa mzuri hapa duniani. Makanisa yote iko na makasoro. Kwetu kuna uzinzi, kwenu kuna wizi. Kwetu kuna wizi, kwenu kuna matapeli. Makanisa yote iko na kasoro. Hakuna kanisa perfect. Na hakuna pastor perfect. Kila pastor kuna weakness yake. Wacha kutangaza pastor.
Ehe,
Na hata ukibadilisha makanisa, badilisha hata vile unabadilisha mpaka Yesu arudi, bado shida zako zitakukalia.
waambie.
Shida zako zitakukalia.
Sema.
Utatembea Kayole, utamalisha wachungaji, lakini bado shida ni zile zile.
Yes. Zile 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 tu zinajiunganisha.
Kwanza ukibadilisha makanisa ndio bwana yako anakugonga kichwa kwa ukuta kabisa.
Yes.
Anakuambia unaniletea roho gani kwa nyumba yangu?
Uh-huh.
Alafu nyinyi mko na upushi. Eti pastor akikuja kwako ndio unampikia mayai na upikiangi mume wako. Wewe nani alikuroga?
Yeah.
Hauwezi pikia mume wako chakula mzuri, lakini pastor akikuja umeenda kwa madeni, umewacha ujinga wewe, pikia mume wako chakula kizuri.
Unakosa. Wewe hiyo. Yeah. Waambie.
Najua hiyo hamtaki kusikia.
Ehe. Kwanza huyu hataki kusikia.
Mnapakanga watu mafuta.
Yeah.
Wewe unafanya hivyo na unavunja ndoa yako.
Ehe.
Biblia inasema kati ya huduma na ndoa, nini ilianza kwanza? Sema kwa sauti. Ndoa si huduma.
Si huduma.
So usikuje kutuambia hapa eti mimi nimeacha bwana yangu kwa sababu bwana yangu ni msharati. Bible inasema kama bwana yako ni msharati, wewe mwanamke unafaa umtakaze. Pana vunja ndoa yako.
Sema, sema, sema hiyo.
Usikuje kuniambia eti bwana yako ni msharati unamwacha. Enda uambie wale wachungaji.
Uende waambie watu.
Tunza ndoa yako.
Yes.
Tunza kwako.
Yes.
Hata mimi natunza kwangu.
Yes.
Mtu atunze kwake.
Waambie. Sikia hiyo.
Najua kama ningeweka hii mkutano kesho hamungekuja.
Hawangekuja.
Maana hamtakangi kusikia hiyo.
Huyo mzee angekuja peke yake.
Hamtakangi kusikia hiyo.
Yes.
Wapendwa, usikubali pastor afanye ndoa yako ivunjike.
Yes.
Tunza ndoa. Ndoa ni ngumu kupata. Siku hizi wanaume wamepungua. Wanasema kwamba hapa Kenya wanaume ni 40%, wanawake ni 70%.
Yes.
Si upige hesabu.
Yes. 3 3 3 3 by 1.
Hebu cheza hivi. Cheza hivi. Cheza hivi.
Yeah.
Hey!
Hey!
Hivyo ndio vile nahubiringi baba. Sinanga style nyingine ya kuhubiri.
Aha.
Hallelujah. Naona mzee amefanya hivi.
Yes, ala na ko Yesu ale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka Mungu afungue maisha yako.
Yes.
Vijana ambao mko hapa, Yesu anasema alikuja kwa sababu ya maisha yako.
Yes. Yes.
Mama, nimetumwa kwa sababu ya maisha yako. Nataka Mungu akuguse jamani.
Yes.
Nataka Mungu akuokoe jamani.
Yes.
Hiyo magonjwa. Kuna mtu hapo una shida ya mgonjwa ya mguu. The right leg.
Yes.
Natangaza hiyo mguu ipokee instant healing katika jina la Yesu.
Yes.
Instant healing in the mighty name of Jesus.
Yes.
Tusonge karibu tuombe.
Songa karibu mahali ulipo. Wale mko kwenye njia, songeni karibu.
Shakalabaga ntarabaga.
Songeni karibu mkiwa kule nje.
Lebe santa rabadaba.
Hallelujah.
Liko santa rabaga. I want to pray with somebody. I want to pray with somebody.
Nataka kuomba na mtu.
You are here and you are sick.
Wewe uko mahali hapa na wewe ni mgonjwa, uko katika sehemu nzuri.
You are in the right place. The Lord is going to heal you from today.
Mungu anaenda kukuponya kutoka leo.
It doesn't matter the challenge you are passing through.
Haijalishi changamoto unayopitia, Mungu yuko mahali hapa kwa sababu yako.
The Lord is here because of you. Ah, hiyo kizungu ni ya class 8.
Aha.
Jipigie makofi.
Ehe.
Nipigie makofi.
Hello. Piga makofi mahali ulipo.
Hallelujah.
Amina.
The Lord is going to visit you.
Mungu anaenda kukutembelea.
Sasa wacha nikuambie, wewe uelewi.
Ehe.
Ninaposema class 8, mimi nilianza class 1 sawa, nikamaliza class 8.
Ehe. Aha. Ehe.
Nilipomaliza class 8, baba yangu akaniambia mimi sina pesa ya kukupeleka secondary, lakini kwa sababu I was a footballer, nikachukuliwa na Sirakaru, nikaenda Sirakaru, nikasoma one term, nikatoka nikaenda St. Anthony, nikasoma one term, nikaenda Bunangwe, nikasoma one term, nikasema nikaachana na shule, nikaja Nairobi kung'ang'ana kufanya vibarua Nairobi.
Yes. Ehe. Yes.
Tena nikarudi nyumbani, baba akaniambia sasa nimefanikiwa, rudi shule.
Yes. Ehe. Yes.
Nikarudi shule. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda kwa football, nilipocheza nikavunjika mkono, nikakaa nyumbani 1 month, maana mkono haiwezi andika.
Ehe. Yes.
Nilipoenda shuleni, mwalimu mkuu akaniweka pamoja na walimu wengine.
Ehe. Yes.
Mwalimu alinichapa, mwalimu alinichapa, roho fulani ya uchawi ikaniingia.
Aha. Ole. Yes.
Nikashika mwalimu mkuu, nikagonga kwa ukuta, nikashika mwalimu mwanamke, nikararua nguo, nikatwanga ule mwingine teke, nikawaambia bakini na shule yenu.
Yes. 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 Yes.
Nikaenda nikaacha shule.
Ehe.
Sasa nikaja Nairobi, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana.
Yes. Ehe.
Baada ya kung'ang'ana nikaokoka. Baada ya kuokoka nikasema jamani Yesu, nitahubiri aje bila masomo? Nikaoa mke ambaye nimeoa ni graduate, amesomea English literature. Mimi ni mtu wa class 8. Mke akaniambia mme wangu, nataka urudi shule. Mimi nikarudi shule 2003 na niko na mke na niko na mtoto. Nilikuanga niko class, mke ananipigia simu, jamani baba, hatuna mafuta ya mboga, itakuwaje? Na niko class, inabidi nitoke class nimwambie tulia tulia tu, biology inaingia, biology inaingia. Sasa kitu cha ajabu, nikikuja jioni ninakuja bill, nakuta bills za nyumba zinaningoja, na mimi ni pastor, sina kazi. Nikavumilia nikamaliza form 4. Wacha nikushangaze, nilisoma only 6 months, form 1, form 2, form 3, form 4, nikapata C minus. Hata ndio naambia hapa watu, baada ya kupata C minus nikaenda nikafanya diploma, nikapita. Saa hii nafanya degree. Wacha nikwambie mpendwa, pale mahali uliachia sio mwisho.
Yes. Yes. Sio mwisho.
Kama Mungu alimsaidia mimi, hata wewe atakusaidia.
Yes. Yes.
Natangaza jioni ya leo, kama hukusoma watoto wako wasome.
Yes. Ehe. Yes.
Kama wazazi wako hawakununua, kaambia Mungu nataka nivunje hii cycle, hii cycle ya kwetu navunja.
Yes.
Nikamwambia Mungu, I will be the first one kununua gari.
Ehe. Kwa kwanza kununua gari.
Ninakuombea siku ya leo, kama baba yako hakununua gari, nenda ukuwe wa kwanza kununua.
Yes. Yes. Yes.
Kama wazazi wako hawakununua shamba, nenda ukuwe wa kwanza kununua.
Yes. Yes.
Nenda ujenge nyumbani kwenu nyumba, nyumba ya uchokozi, yani uchokozi wa chawi.
Yes. Yes. Yes.
Kanisa tulikuwa tunaambianga watu hakuna kwenda kujenga, ni nyumba ya nyasi tu. Kama uganga huwezi mfanya atajirike, atakutajirisha aje? Usinisikilize. Kama mfupa wa panya haingeokoa panya, na unapewa ufunge ndani ya nini, itakuokoa aje? Kama haikuokoa panya, kama mfupa wa nguruwe haikuokoa nguruwe, unapewaje ikulinde? Itakulinda aje? Tuulizane.
Hao ni watapeli hao.
Mama anasema uongo. Si ni ukweli wa mbinguni? Nataka Mungu akusaidie. Najua nyinyi wote sio washirika wangu na nafurahi juu, lakini mimi nataka ukitoka hapa uende ubarikiwe. Ukibarikiwa na uende kanisa lako, niko na hasara kweli? Si ufalme wa Mungu umeinuliwa? Si Mungu ametukuka? Unajua kuna watu wengine wako na upuuzi, wanasemanga kama yeye si mshirika wangu siwezi muombea. Kwani Mungu unayemtumikia ni Mungu aina gani? Mungu anataka tuombee kila mtu. Hata hii parking naenda kuombea watu wote wanaopaki magari hapa.
Naombea kila mtu hapo wanafanya biashara, naenda kuombea wote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Namaliza kusema hivi. Umekuja Kayole juzi. Umekaa Kayole miaka 5. Hata mimi mwenyewe sijakaa Kayole miaka mingi. Hii Kayole inaamuliwa na wachawi Soweto. Wachawi wanakuanga na vikao hapo Soweto. Na hapo ndipo wanafanyia uchawi kusambaza roho ya umasikini Kayole.
Amen.
Praise the Lord.
Amina.
Kwa hivyo wewe ambaye uko kiroho, wewe ambaye ni intercessor, ukiomba omba uchawi wa Soweto ulipuke. Ndio unaona waganga wengi Soweto. Hizi makanisa za misalaba wapi?
Soweto.
Juzi kuna mwingine anajiita pastor hapa Soweto, anaita wamama, anawapia suruali za ndani na bra. Alafu mama na mwenye akili timamu anaenda kuchukua bra, eti pastor amempea. Wewe na mwenda wazimu kuna tofauti gani?
Shidwe.
Kuna tofauti kweli? Wachana na hiyo ujinga na hiyo upusi.
Yes.
Pastor ati mtu anakuwa sasa hata wengine wanashikanga wengine tumbo wakiomba, wacha kushika watu tumbo, ekelea mkono kwa kichwa. Roho wa Mungu anatembea tu. Eti mahali pepo iliingilia itokee hapo. Alafu unasema yes pastor, go deeper. Deeper where?
Waambie. Kieleweke.
Pastor go deeper. Go deeper.
Kieleweke.
Pastor anasema eti naona umevaa suruali ya red. Go deeper, go deeper where?
Kieleweke. Waambie.
Muache nimalize niende kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wewe unasema, oh, ameniona. Suruali ya red ni mtu ya kuambia mtu ameniona.
Waambie, wacha ujinga hawa.
Eti hapa kuna Mungu kweli anatembea, si Mungu anatembea, ni pastor anatembea. Mwingine alikuwa anahubiri crusade. Mimi nikawa ninapita. Akaniambia, "We kijana kuja hapa." Hey, nikasema Mungu amenionyesha ulizaliwa na mwanamke. Nikasema, hey, mama yangu ni mwanamke. Leo ni alafu wewe ukikua, kwani kuna mtu hakuzaliwa hapa na mwanamke? Ah, kuna mtu hakuzaliwa hapa na mwanamke?
Pusi hao.
Habari ya mama. Wapendwa, mwache kutapeliwa.
Yes.
Ukitaka kusaidia kwa maisha yako, soma neno, fanya kile neno inafanya. Hautatafuta hawa wachungaji.
Yes.
Na wachungaji hawatakangi kufundisha watu ukweli.
Yes.
Wanataka waendelee kukudanganya ndio wakuweke kwao. Wanakutisha na chenesa, wanakutisha na mauti. Alafu unaanza kutetemeka.
Iha. Una oi naenda na kufa.
Oh, waacha ujinga, hakuna mahali utakufa. Funguka macho.
Aha.
Soma neno, fanya kile neno inafanya nini?
Inakuelekeza.
Inasema. Na Mungu atakusaidia.
Yes.
Songa karibu tuombe.
Songa karibu, songa karibu jamani.
Shakata la baba baga.
Wastahili ewe Bwana,
Lanta rabaga. Songa karibu baba, songa karibu. Dada yangu, songa karibu, njoo tuombe. God bless you so much. Masai, njoo.
wastahili ewe Bwana,
Njoo, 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 njoo. Ndugu Amos, songeni karibu. Songeni karibu, wale wamekaa. Njoo tumalize tuende. Thank you so much. God bless you Steve. Songeni karibu tuende. Katika jina la Yesu. Mkutano huu umekuwa baraka sana. Katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. God bless you so much. Nataka tuombe na mtu jioni ya leo. Songa, songa hapa karibu.
wastahili ewe Bwana,
Mama, songa hapa. Songa hapa karibu mama. Songa karibu. Mama yangu njoo, njoo. Njoo mama.
wastahili ewe Bwana,
Nisalamie. Ndio mara ya kwanza mimi nakuona. Ushawahi niona? Wapi? Sisikii. Oh, ushawahi kuja church ama upita tu? Oh, pale church. Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki. Kuanzia leo chochote utakachoguza kitafanikiwa. Vitu zako hazitakatishiwa kwa barabara. Ninaona uko na potential, yani uko na nguvu ya kufanya vitu kwa maisha yako. Lakini shetani amekumonita. Ukianzanga tu kitu inamalizanga tu muda fulani inalipuka. But the Lord Almighty has seen you. Mungu akuonekania ukitoka hapa.
na sifa
Mtoto wako wapone kwa jina la Yesu. Uko mahali pale unasema, mtu wa Mungu, nataka nimjaribu huyo Yesu. Inua mkono wako juu.
wewe
Inua juu vizuri. Thank you, thank you, thank you. Nisaidie tu wale wako. Njoo, njoo tu hapa.
liwa
I want to pray for you.
Njoo tu, njoo tu. Kama umeinua mkono njoo mbele. Njoo mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Wastahili Bwana.
Thank you so much. Asante mzee wangu, msalimie. Msalimie tu, Bwana akubariki sana. Msalimie mama. God bless you. Msalimie tu, Bwana awabariki sana. God bless you so much. God bless you mama.
Wastahili ewe Bwana,
God bless you. Songeni karibu, songa, songa, songa karibu. Songeni karibu. Oh Jesus.
wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Inua mkono wako juu. Kwa wale wanataka kumpokea Kristo. Inua juu vizuri. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaokoka.
Siku ya leo okoka,
Vuta majina yangu kwa kitabu cha watenda dhambi
vuta majina yangu cha watenda dhambi
na ukayaandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini.
kuanzia leo nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Inua mkono zako juu.
Naamini Yesu ni muweza yote, anaweza,
Asante Bwana. Watoto, inueni mikono zenu juu niwaombee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea hawa watoto. Wengine wao ni mainjinia wa kesho, wengine wao ni walimu wa kesho, wengine wao ni wanasiasa wa kesho. Ninaombea hawa watoto wote kuanzia siku ya leo. Hakuna mchawi atanasa masomo yao, hakuna mganga atanasa maisha yao. Wote wabarikiwe kwa jina la Yesu. Mwana Mungu uliye hai, nimeomba. Amen.
naamini Yesu
Sasa watoto, songa pale. Songeni pale watoto.
Weza yote yaliyonishinda.
Songeni pale. Haya, wengine nione mkono zenu juu kwa jina la Yesu Kristo. Songeni hapa mbele kwa madhabahu. Hata wale kwa nyuma songeni mbele.
Weza.
Shakata la baba bagantelebeka. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza moto wako Jehova. Hawa watoto wako ni wagonjwa, nami natangaza kuanzia leo kila mapepo na kila laana leo zikachomeke na kulipuka. Ninatangaza moto, ninatangaza moto, chomeke kila madhabahu, chomeke kila uganga, achia maisha yake. Ndio hiyo, ndio hiyo inachomeka leo, inaenda leo, inaenda radadadada yakatarabaga. Leo nachapa, leo nachapa, majini inachapa, kila uchawi inachapwa, inachapwa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Leo nakamata, leo nakamata, leo nakamata, radadadada, nakamata leo, mrudisha hapa, nakamata hii majini leo, nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, leo nachapa, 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 nachapa. Mara ya kwanza ichapwe, mara ya pili
Ichapwe.
Huyu amefungwa na roho ya mauti. Leo ninaikamata, ninaikamata hiyo roho ya mauti, ichapwe, ikamatwe sasa, ikamatwe sasa. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Shakatalabaga yantararararara. Leo naachilia moto. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Baba, naachilia moto leo, kila mapepo na kila laana leo zichomeke, leo zichomeke. Yakataradadada yakerima zamata. Leo naachilia moto, naachilia moto leo, naachilia moto leo. Kila uchawi chomeka, kila majini chomeka. Achilia mzee huyo, achia maisha yake. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inakamatwa, inakamatwa.
Ndio hiyo.
Kuja ushike mzee. Leo nakamata imachini, nakamata imamlaka katika kila mtu na mkono zako juu katika jina la Yesu mwana Mungu uliye hai. Yakatalalala yantaramazanete. Leo nakamata imamlaka, nakamata uchawi, nakamata leo. Leo inachomeka, leo inachomeka, leo inachomeka. Nyoka ya zamani leo naichapa, leo naichapa, leo naichapa. Inua mikono zako juu kila mtu. Kila mtu beba huyo mlete huko. Bebeni huyo mlete huko. Asha, bebeni huyo mlete kwa madhabahu. Bebe vizuri. Kuna watu wanatembelewa hapa leo. Haujawahi ona Mungu akitembea kwa maisha yako. Leo Mungu anatembea kwa maisha yako.
Kila mtu songa mbele kwa jina la Yesu. Kila mtu songa mbele. Nataka Mungu akusaidie katika jina la Yesu, mwana Mungu uliye hai. Kila mtu inua mikono zako juu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza moto kwa hizi mikono. Kila aina ya mapepo, laana zikamatwe, uchawi ikamatwe, roho za uganga hiyo inakamatwa, hiyo inakamatwa, hiyo inakamatwa, hiyo inakamatwa. Radadadadada, radadadadada, rebedibadibadiba, hiyo inakamatwa, hiyo majini ikamatwe, hiyo maagano ya uchawi leo inakamatwa, maagano ya ushirikina leo inakamatwa. Oh my God, waliochukua nguo zako wakaeka kwenye kaburi leo zichomeke, leo zichomeke. Ndio hiyo sasa inachomeka, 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 inachomeka. Msaidie huyo. Mara ya kwanza inachomeka, mara ya pili inachomeka, mara ya tatu inachomeka. Sema fire, sema fire, sema fire. Inakamatwa, inakamatwa. Leo natangaza moto, natangaza moto Kayole mzima, natangaza moto kwa hizi maploti, natangaza moto kwa hizi biashara, natangaza moto kwa kila mmoja anayesikia sauti yangu. Natangaza fire, sema fire, sema fire. Inua mikono zako juu. Mungu hajamalizana na wewe. Shakala baba ganteremeka. Ninaombea mtu ambaye ako na asma. Asma inakauka leo.
Yes.
Naombea mtu ambaye ako na fibroids. Leo zinakauka leo. Wewe ambaye uko na shida ya miguu, leo zinalipuka na kukuachilia leo.
Yes.
Inua mikono zako juu katika jina la Yesu.
Jesus Christ.
Inua mikono zako juu kila mtu.
Yes.
Inua mikono zako juu kila mtu. Baba, katika jina la Yesu, kuna mtu ako na asma.
Yes.
Natangaza asma iondoke. Kuna mtu mikono zake zimefungwa, eti akishika pesa haiwezi kumsaidia. Natangaza hiyo laana ivunjike. Hiyo inakomea, inachomeka, inakamatwa, inakamatwa. Sema fire, sema ikamatwe, sema ikamatwe, sema ikamatwe. Hiyo majini leo ikamatwe. Sema saidia huyo, saidia huyo. Leo ikamatwe, leo ikamatwe, leo ikamatwe. Beba yeye, beba yeye. Radadadadada, radadadadada. Beba huyo, leta hapa. Rakiza badabadaba. Leo naachilia moto, inaachilia moto. Hiyo madhabahu inakamatwa, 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 inakamatwa. Leo ichapwe, leo ichapwe, leo ichapwe, leo ichapwe, leo ichapwe. Sema ikamatwe, sema ikamatwe, ikamatwe, ikamatwe. Leo unafunguliwa. Leo unafunguliwa.
Unafunguliwa.
Umekuwa ukiota kibeti chako kimeanguka ndani ya choo. Unaota wallet yako imeanguka ndani ya choo. Leo naachilia moto. Hiyo roho ya aibu ikamatwe. Hiyo roho ya aibu ikamatwe. Hautaaibika. Hiyo roho ya kuaibika leo ichapwe na radi. Ichapwe na radi. Ichapwe na radi. Ndio hiyo inakamatwa. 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 Mara ya kwanza sema fire. Mara ya pili sema fire. Mara ya tatu sema fire. Mara ya nne sema fire. Mara ya tano sema fire. Sema fire. Hey. Kuna watu wanatumia uchawi Kayole, wataamuka wakute vitu zimekufa. Wataamuka wakute Vitu zimekufa.
vitu zimeisha.
Wanaotumia uchawi kufanya biashara leo watafilisika kwa radi na moto.
Yes.
Watafilisika kwa radi na moto.
Yes.
Leo natangaza moto.
Yes.
Kama uko mahali hapa na wewe ni mfanyi biashara, nenda na unawiri, biashara yako ibarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Kama uko mahali hapa na umeolewa, ndoa yako ibarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Kama uko mahali hapa na hauna kazi, nenda upate kazi.
Yes. Yes. Yes.
Kama uko mahali hapa na hauna ndoa, nenda upate ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Laana ya kwenu ivunjike.
Yes.
Laana ya kwenu ivunjike.
Yes.
Eti watu hawaolewi, hiyo laana ivunjike.
Yes. Ivunjike.
Eti ukianza biashara haziwezi zikanawiri, hiyo laana ivunjike.
Yes. Yes. Ivunjike.
Sema ilipuke, sema ichomeke.
Ilipuke. Chomeke.
Hautakuwa unazaa watoto wanakuwa vifafa. Hiyo roho tunaikataa leo.
Yes.
Ukizaa watoto hawatakuwa vifafa.
Yes.
Hawatakuwa wanatoka mate kwa midomo.
Yes.
Ninakataa hiyo roho kuanzia leo.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Sasa uko hapa na wewe ni mgonjwa, inua mikono yako juu. Baba, naachilia moto kwa hizi mikono.
Yes.
Yeyote ambaye ni mgonjwa, hayo magonjwa yachomeke, hayo magonjwa yalipuke, yakuachilie sasa.
Chomeka. Lipuka. Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sema yalipuke.
Yes. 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 Lipuka.
Hawa wanafunguliwa leo. Hawa wanafunguliwa leo.
Yes.
Shakala bababaga. Shantaradadadadada. Kila aina ya mapepo zilipuke sasa. Shantaradadadadada. Yokolibadadabagamanta. Yekelele manta. Kila mtu inua mikono zako juu. Sema Bwana Yesu, siku ya leo, kila laana iliyonenwa kwa anga yangu leo ilipuke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, kila laana iliyonenwa kwa anga yangu leo ilipuke kwa jina la Yesu.
Pesa zangu zilizopelekwa baharini leo nazitoa huko.
Pesa zangu zilizopelekwa baharini leo nazitoa huko.
Nguo zangu zilizofungwa leo zichomeke kwa madhabahu ya shetani.
Nguo zangu zilizofungwa leo zichomeke Kwa madhabahu ya shetani.
Kuanzia leo, yeyote nilipea pesa akayafunga, natangaza leo hizo pesa ziachiliwe, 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 ziachiliwe.
Kuanzia leo. Nilipea pesa akayafunga, Natangaza leo Ziachiliwe. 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 Ziachiliwe.
Inua mikono zako juu. Baba, katika jina la Yesu natangaza kwa hizi mikono, wakishika pesa itawasaidia. Hiyo laana inayotesa mikono yao leo ninaivunja, leo ninaivunja.
Yes. Yes.
Natangaza hizi mikono leo, natangaza moto leo, natangaza moto.
Yes. Yes.
Hizi mikono zifunguliwe, hizi mikono zifunguliwe.
Yes. Yes.
Ukipata pesa itakusaidia, ukishika pesa itakusaidia, ukianza biashara iende inawiri, iende inawiri, iende inawiri, yakalabababa yakarantalabaga, iende inawiri.
Yes. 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 Yes.
Maisha yako leo yaende yabarikiwe, yaende yabarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Sema yabarikiwe, sema yabarikiwe, sema yabarikiwe, sema yabarikiwe, sema yabarikiwe.
Yabarikiwe. Barikiwe. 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 Barikiwe.
Lakadadadadada lebezamanta liprosamanto.
Yes. Yes. Yes.
Leo nakamata hii madhabahu, naikamata leo, leo ichomeke, ndio hiyo inakamatwa, inakamatwa, hii majini inakamatwa,
Yes. Yes. Chomeka. Yes. Yes.
Yes.
naikamata leo, naikamata leo, ichapwe na radi leo, inachapwa leo, inachapwa, inachapwa, inachapwa mara ya kwanza.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Shika hii vizuri, simwangushe chini. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, natangaza moto.
Yes.
Hiyo madhabahu ichomeke, ichomeke leo,
Yes.
Chomeka.
ichomeke.
Yes.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo, ndio hiyo, inachomeka,
Yes.
Yes.
inachomeka, inachomeka.
Yes. Yes.
Achia maisha yake leo, nachapa leo, nachapa leo, nachapa leo, nachapa hiyo majini leo, nachapa.
Yes. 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 Yes.
Bwana ni wewe tu, ewe Yesu wangu.
Ni wewe.
Msaidie, mlete huko.
Sema Bwana,
Bwana, beba hii vizuri, watu watatu.
ni wewe tu,
Huyu anafunguliwa.
Ewe
Ewe Yesu wangu,
ni wewe tu.
ni wewe.
Sema
Imba Bwana,
Bwana,
imba Bwana.
ni wewe tu,
Shakatalabadaba.
ewe Yesu wangu,
Msaidie huyu bado hajafunguliwa.
Wewe tu.
Nataka niombee mtu yeyote ambaye anaotanga ndoto za kutisha. Ndoto za kutisha. Inua mikono zako juu. Hizi ndoto leo ninazikemea. Ndio hizo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Mahali Mungu hajawahi kukugusa leo Mungu anakugusa.
Yes.
Hiyo ni moto unatembea. Hii mkono yangu iko na moto. Leo inakuambukiza fire. Inakuambukiza fire. Hii madhabahu chomeka.
Moto.
Ndio hiyo.
Yes.
Ndio hiyo inachomeka.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Radadadadada.
Yes.
Da. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hiyo madhabahu chomeka, chomeka mara ya kwanza, chomeka mara ya pili, ndio hiyo inakamatwa.
Yes. Yes.
Hawa wachawi wanakamatwa, hiyo majini inakamatwa, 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 pa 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 pa, ndio hiyo inakamatwa, chapwa, leo inachapwa, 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 inachapwa. Hiyo miguu iachiliwe, hiyo miguu iachiliwe leo, hiyo miguu iachiliwe leo, hiyo miguu iachiliwe leo.
Iachiliwe. Iachiliwe. Iachiliwe.
Waliokota miguu zake leo naachilia moto, leo naachilia moto, leo naachilia moto. Naita fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire.
Mlimfungia wapi? Mlimfungia wapi? Leo mtamwachilia. Eh? Mlimfungia wapi? Mlimfungia wapi huyu? Mlimfungia wapi? Ati? Ati? Eh? Never. Saidia huyo tafadhali. Mwachilie huyo. Baba, naita moto.
Yes.
Kila mapepo ichapwe. Mapepo zichapwe.
Chapwe.
Majini zichapwe. Uchawi ichapwe.
Yes.
Sema ichapwe.
Ichapwe.
Sema ichapwe.
Ichapwe.
Sema ichapwe.
Ichapwe.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mara ya kwanza, mara ya pili. Nataka nihesabu moja. Unasema fire. Hallelujah. Unasema Jesus mpaka mara saba. Mara ya saba moto unaenda kutembea. Hallelujah. Haya, moja.
Fire.
Pili.
Fire.
Tatu.
Fire.
Nne.
Fire.
Tano.
Fire.
Sita.
Fire.
Saba. Achilia fire. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nibebe huyo, leta huku juu. Leta huyo huku juu, beba huyo. Bebeni huyo, leteni huku juu. Nasema bebeni huyo. Watu watatu bebeni huyo. Leta huku juu. Hiyo mapepo leo inaisha.
Yes.
Leo inaisha.
Yes.
Leo inaisha.
Yes.
Eti walisema huyu binti hatawahi barikiwa.
Yes.
Leo natangaza.
Yes.
Walisema hatawahi barikiwa.
Yes.
Leo afunguliwe.
Yes.
Leo afunguliwe. Hiyo ni fire.
Yes.
Hiyo ni fire. Hiyo ni fire.
Yes.
Hiyo ni fire. Hiyo ni fire. Hiyo ni fire.
Fire. Lipuka, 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 lipuka. Fire, moto, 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 moto.
Walichukua Viatu zake wakafunga.
moto.
Leo natangaza viatu zifunguliwe sasa. Zifunguliwe. Hii miguu iachiliwe.
Yes.
Hii miguu iachiliwe. Hii miguu iachiliwe leo. Radadadadadada.
Yes.
Rededebezamanta. Lebezamanta. Labazemente libadadabaga. Hiyo mapepo ichomeke leo.
Yes.
Zichomeke kwa radi na moto. Ninatangaza mtu yeyote aliye mahali hapa na amefungwa na wachawi, hiyo uchawi ichomeke ikuachilie, ichomeke ikuachilie. Walifunga pesa zako, leo naachilia moto. Walifunga biashara zako, leo zichapwe, leo zichapwe, leo zichapwe. Sema zichapwe, sema zichapwe, sema zichapwe.
Chapwe.
Hii ni nyoka leo inakufa. Tawe. Hiyo ndio nini? Sikia.
Tawe. Tawe.
Tawe.
Tawe.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi?
Ndoa hapana.
Ndoa hapana.
Hapana.
Mlifungaje ndoa?
Pesa hapana. Pesa no.
Pesa no.
Pesa no.
Nini ingine?
Baba yake. Meshika. Meshika. Hawezi fanikiwa.
Hawezi fanikiwa.
No. Ndoa no.
Angalia. Walisema hawezi pata ndoa. Walisema hawezi barikiwa. Aende abarikiwe. Aende afunguliwe. Aende afunguliwe. Sema afunguliwe. Sema afunguliwe. Sema afunguliwe. Sema afunguliwe. Nataka nikufundishe kitu mchungaji, songa hivi. Nataka nikufundishe kitu. Nani?
Yes.
Ngoja nikufundishe kitu ambao umeokoka. Utaenda, Mungu atakusaidia siku moja. Unaona mtu anaweza fungwa kama yule kijana anapita na ndoo ya mayai. Sasa napeana mfano, sisemi umefungwa, sijasema ndugu umefungwa, napeana mfano.
Uzunguke na ndoo ya mayai miaka zako zote, alafu uende ukufe kama bado hakuna kitu umeachieve kwa maisha yako. Wapendwa, uchawi ni real. Uamini ukose kuamini, kuna uchawi. Uchawi iko.
Yes.
Hata ukatae aje, kuna uchawi.
Yes.
Na uchawi inafunganga watu walio na nyota. Sasa shetani akihitaji kukunasa, anakunasa kwa njia gani?
Yes.
Anatafutanga kitu chako. Iwe ni pesa, iwe ni nguo. Akishapata kitu chako, ndio maana mtu akienda kwa mganga, mganga anamuuliza uko na nini yake. Wengine wanapeleka picha, wengine wanapeleka pesa, wengine wanapeleka nguo. Alafu mganga anakuambia unataka huyu mtu tumfunge aje? Unasema, alafu mganga anakuambia utoe sadaka. Anakuambia leta kuku ya white. Alafu anakuambia weka pale, mwenyewe unajiwekea kwa madhabahu ya uganga. Praise the Lord.
Amen.
Sikiliza, mtu yeyote ambaye ako hapa na umefungwa na madhabahu za uganga, leo unafunguliwa.
Amen.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes. Ona hii ni kufungwa hii.
Nataka siku moja mnisupport. Nataka nilete mkutano hapa. Na hii mkutano viti vipangwe, kila mtu akae, tufundishane. Alafu tufanye deliverance, kila mtu apone. Watu wa makanisa, si ati kanisa moja, hata wewe kanisa gani, wewe ukuje, nataka ufunguliwe. Hakuna haja uteseke na kuna neema.
Yes.
Na nitarudi. Nitarudi hapa. Nitarudi. Shetani apende, nitarudi.
Asipende. Ona hii ni kufungwa hii.
Baba, naombea hawa watoto wako wafunguliwe wote.
Yes. Yes.
Na kila laana na uchawi nasema iwaachilie kuanzia leo. Huyu ambaye hana ndoa aende apokee ndoa. Huyu ambaye masomo yake imeharibiwa aende akuwe active in school kuanzia siku ya leo.
Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus. Baba, naombea huyu maisha yake yafunguliwe forever katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Baba, ninaombea chairman wetu ambaye anahusika na sound hii, Mr. Elisha. Ninaomba Mungu hatawahi kaukiwa kwa maisha yake.
Yes.
Hatawahi kaukiwa na pesa.
Yes.
Hatawahi kaukiwa na mali.
Yes.
Nikiwa kwa hii madhabahu natangaza chairman abarikiwe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nyumba yake ibarikiwe.
Yes.
Watoto wake wabarikiwe katika jina la Yesu.
Yes.
Na wote ambao wamehusika kuleta hii sound, kufunga vyombo, kutoa madhabahu, natangaza wabarikiwe. Na wewe ambaye uko mahali hapa, enda na ubarikiwe.
Yes. Yes.
Milango zako zifunguke kuanzia leo katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaomba na kuamini.
Amen.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana utukuzwe. Yoyo, kuja unisalimie.
Malezi leo hainuliwe. Bwana wa mabwana hainuliwe.
Pokea neema. Imba tena, Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Hainuliwe.
Bwana wa mabwana uinuliwe.
Bwana uinuliwe.
Barikiwe sana watoto.
Nasema
Watoto wabarikiwe. Sikia, ngoja ngoja. Wewe, ngoja ngoja
wewe
Bwana uinuliwe milele.
ngoja ngoja. Ngoja. Wamama wabarikiwe, vijana wabarikiwe.
wabarikiwe.
E Mungu ni mmoja wa mbingu na nchi.
Wamama wabarikiwe, watoto wabarikiwe, wabarikiwe,
Ubarikiwe. Ubarikiwe mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki. God bless you. God bless you.
wazee wabarikiwe, mama wabarikiwe,
God bless you. I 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 bless you.
wabarikiwe, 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 wamama wabarikiwe, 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 wabarikiwe.
I bless you. I bless you. Jamani, ubarikiwe. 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 Oh, God bless you. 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 God bless you.
Piga makofi tena.
God bless you.
Wabarikiwe, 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 wabarikiwe,
God bless you. God bless you. God bless you. Bwana abariki sana. Bwana abariki. Bwana abariki. Bwana abariki.
wabarikiwe.
Bwana abariki.
God bless you.
Tutarudi tena.
Hey.
Mimi sikuangi na mambo mengi. Vile nimehubiri hivyo ndio vile nahubiri. Praise the Lord. Na leo sitaki sadaka yako. Wewe upeleke kanisani kwako. Praise the Lord. Ile siku utakuja kwetu ndio utakuja na sadaka. Sasa nataka Mungu akubariki. Niko na swali. Wewe Ambaye umefungwa na madhabahu za uganga usipate pesa. Na mimi nikuambie, nataka ulete pesa ndio nikuombee. Swali ni kwamba umefungwa, utapata pesa wapi? Si basi nikuombee kwanza ufunguliwe, alafu utafanya namna gani? Utaleta. Sina kuanga hivyo. Sasa nakuombea Mungu aende akufungue. Siku moja utaleta. Siku moja, kuna siku utafanya nini? Mungu akubariki sana. Kanisa letu liko hapa chini. Ngapa najua kwa Baba Mora. Hapa kwa wholesale hapa. Inua mkono kama unajua. Si mnaona kuna kanisa imeangalia hapa ya mabati kubwa. Sasa mimi ndo kachungaji kapale. Mimi ndo kachungaji kapale. Praise the Lord. So Bwana akikugusa unaweza kuja kulutembelea. Bwana akifanya nini? Akikugusa. Na kama hata kugusa, yani sawa, si ni kweli? Mungu akubariki sana. Na nimeoa. Shida ambayo mke wangu hajakuja leo, mke wangu ameingia kwa siasa. Anataka kuvaa